Zikiwa zimebaki wiki 3 kufunguliwa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bodi inayosimamia ligi hiyo imeendelea kukamilisha maandalizi ya msimu ujao, ikiwemo urekebishaji wa viwanja vitakavyotumika katika ligi hiyo kote hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza na Channel 10, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kuwa mpaka sasa viwanja 7 vimeshakamilika, ambapo amevitaja kuwa Kambarage, Manungu mkoani Morogoro, Sokoine Mbeya, Nyerere, Mabatini mkoani Pwani pamoja na uwanja wa Mwadui mkoani Shinyanga. Aidha, Wambura amesema kuwa bodi hiyo imeongeza muda wa timu zinazoshiriki kwenye ligi hiyo kukagua kwa mara nyingine na kuviandaa viwanja vyao kabla ya Agosti 30 mwaka huu.
Kwenye ukaguzi wetu kwa kuna upungufu, kwa hiyo tukatoa mpaka tarehe 15 Agosti watu wamefanya marekebisho kwa maana ya kuondoa upungufu ambao tuliuainisha kutokana na ripoti za ukaguzi. Lakini kufikia hiyo tarehe 15 tulikuwa tuna viwanja kama 7 hivi ambao walituambia wako tayari kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho. Viwanja hivyo ni Kambarage na Mwadui Shinyanga, lakini kuna uwanja wa Mkwakwani Tanga, Sokoine Mbeya, uwanja wa Nyerere Mbulu, uwanja wa Mabatini Pwani na uwanja wa Manungu ambao uko Morogoro. Kwa hiyo viwanja hivyo 7 vilikuwa tayari kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho.
Katika hatua nyingine, Wambura amesema bodi hiyo haijapokea malalamiko yoyote kutoka kwa mabingwa wa soka Tanzania Bara, timu ya Yanga, bali wamepokea maombi ya kubadilishwa ratiba kutoka kwa timu ya Lipuli ya Iringa inayoshiriki ligi daraja la kwanza pamoja na Tanzania Prisons ya Mbeya.
Hatujapata barua yoyote ya malalamiko ya ratiba. Kwa hiyo watu ambao wametuletea na wao sio malalamiko, ni maombi kuangalia labda tuwarekebishie mechi zao, kwa sababu ukiitazama ratiba kutoka kwenye raundi ya mfano kutoka kwenye raundi ya 6, maana raundi ya 6 tutaicheza weekend ya tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 10. Baada ya hapo tuta break kwa ajili ya kupisha mechi ya Taifa Stars.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza Septemba 12 mwaka huu ikishirikisha timu 16 kutoka upande wa Tanzania Bara, huku ligi kuu ya daraja la kwanza ikianza Septemba 19 na ligi daraja la pili ikianza Oktoba 31. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.